Bwana wa harusi hutembea
The king normally walks every time in the celebrations.
kila wakati katika sherehe yake. Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Yeye hutembea na ni Mungu Baba hutembea.
He normally walks around. And it's the Lord God who walks around.
Alimtoa mwanawe awe sadaka ya dhambi zetu.
He gave his son to be the sacrifice of our sin.
Haleluya! Ni sherehe hiyo.
Hallelujah. That's a celebration.
Na Yesu akasema imekwisha, imebaki imani na tumaini na upendo.
And Jesus said, it's finished. What is remaining is faith and trust and charity.
Ndio tulijifunza juzi Jumapili.
That's what we learned on Sunday.
Paulo akasema na sasa imebaki imani na tumaini na upendo.
And Paul said, and now what remains is faith and hope and charity.
Kubwa ni upendo, lakini juzi tukatazama tumaini,
That's charity. But we looked at trust.
tumaini, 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 tumaini.
Trust. Trust. Hope. Trust.
Haleluya!
Hallelujah.
Mwe watu wa kutumainia Mungu, msiwe watu wa kutumainia wakuu.
Be people who trust in God. Don't be trusting in people.
Umeona ndugu ni mzito mzito, basi unamtumainia yeye.
You've seen a brother who is well off.
Akikupa shilingi waona ni basi, uone Mungu tena anaweza.
When he gives you a shilling, you feel that he's able more than God.
Haleluya!
Hallelujah.
Hapana,
No way.
mnavunja heshima na ni watu wa heshima.
You're missing.
Mnataka watu watishike kuja mji huu, hata wengine washindwe kuja kwa mkutano.
You want people to be afraid to come to this place. And some don't even come to the crusade.
Haleluya! Waseme ukienda huko unabandikwa mizigo, huyu anakuambia shida yake na huyu anakuambia shida yake.
Hallelujah. And they say when you come here, you do a lot of work. This has its problem, and this one tells you his problem.
Uone hawaji tena.
They'll no longer come here.
Sinione hivi mimi basi kwangu nyumbani hata nyumba imeinama iko hivi.
Don't see me like this, but back home, my house is almost falling.
Mlisikia ushuhuda wa mtumishi wa Mungu mwenda zake, hata ameweka magongo hivi.
You heard the testimony of the... He had put some rods.
Tulikuwa naye Dar es Salaam mwaka mzima.
We were together with him in Dar es Salaam for a whole month.
Kila akiambiwa utaenda na nani Dar es Salaam, utaenda na Rimba.
When we go to Dar es Salaam, we go together with him.
Utaenda na nani Temeke, maana kanisa limekuwa
We'll go to Temeke because the church has grown and there are a lot of visitors.
wageni ni wengi, enda na Rimba.
Go with Rimba.
Basi nikajifunza kwake sana.
So I learned from him.
Hakuna mahali atasimama ahubiri, basi ahubiri shida yake, anahubiria watu waokoke.
There is nowhere that he'll stand and preach his problem. He was preaching to people to be saved.
Hiyo nyumba hakuhitaji hata siku moja moja.
He didn't mention his house at any one given time.
Haleluya.
Hallelujah.
Kamshangaa huyu.
And I was so surprised.
Siku moja usiku wa manane, kama saa 5 hivi, tumeagana tukalale, lakini akaamka.
One day at midnight, at around 11 p.m., we had agreed we should go and sleep, but he woke up.
Maana pale Temeke kuna joto kali.
Because in Temeke it's so hot.
Mara nyingine mnakaa nje mpaka saa 5, saa 6
At times you stay out till late.
ndio muingie ndani kulala.
That's when you get into sleep.
Mara akaamka akasema, Rimba amka, njoo hapa.
So he woke up and said, Rimba, come here.
Nimepata message hapa ndani.
I've got a message here.
Haleluya.
Hallelujah.
Na huko nyumbani niliacha mama watoto wana deni.
And back home, I left my wife who had a loan.
Alichukua mkopo kwa wanachama afanye biashara ya makaa, na biashara hiyo haikuwa na uwezo wa kuwa alipe.
He had taken a loan to do some business. But the business was making her unable to pay the loan.
Sasa ilikuwa kesho wanakuja kuchukua vyombo vyao.
So they were coming to take their things.
Lakini nimeona message hapa,
But I've seen a message here.
ni ndugu kutoka Nairobi, sijui wapi alikuwa, sijui alitoka Nairobi.
Just a brother, I think from Nairobi,
Oh, amenitumania hela usiku huu.
who has sent some amount of money.
Na tuna yeye muda huo wote hanaambii kwamba ana mzigo nyumbani kwake.
And we were together with him. He doesn't tell me that he had an issue at home.
Maana anawaza pengine kamwambia huyu Rimba huyu.
Because he thinks when he tells Rimba,
Pengine atasimama jukwani aseme huyu mzee wetu mnamuona hapa.
maybe he'll be before the pulpit and say, you see our elder.
Basi kesho mweza sikia mama wa kwake vyombo vyote vimezolewa huko nyumbani.
Tomorrow, you'll hear that the vessels back home have been carried.
Na mimi sina tabia hiyo.
And I don't have that habit.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuniambia.
He didn't tell me.
Nikamshangaa sana mzee.
And I was so surprised.
Na kuna wadosi pale, watu wenye nguvu, lakini huone akiwakimbilia.
And there were very many rich people, but you didn't see him running towards them.
Hata kukija watu wana mashauri, kuna wandugu wanaofanana wana uwezo, kuna wana tai kubwa na wanyanya wako humo.
When people come for counseling, and people who have the power, and a lot of good ties, and very...
Utaona ananiambia Rimba, angalia yule ndugu pale ana shida gani.
He'd tell me, Rimba, just look at the other brother and counsel them.
Yeye anakaa na wanyanya, anakaa na kamshangaza.
He stays with very old women.
Mwingine nimewahi kukaa na wengine mimi, akwambie sikiza yule mwenye tai kubwa, anaona ndiye ana uwezo.
One other. I have sat with others. And he'll say, listen to the other person.
Wenye tai kubwa ukiwaona wana matatizo yamewazonga.
Those rich people have a lot of problems.
Mtumaini ni Mungu wa mwanzilishi.
Trust in the Lord of our founder.
Hawaonekani, ukiwaona mashauri yao ni kazi zimerudi chini.
When you see them, when they come for counseling, their business are not good.
Haya watu huwa wanatafuta Mungu, ninyi ndio mnawafuata sasa.
So people are seeking God, you are not following them around.
Tumainini Mungu wa mwanzilishi.
Trust in the Lord God of our founder.
Yeye ndiye mwenye uwezo wa vyote.
He has the power.
Haleluya! Na mjifunze kuvaa mavazi ya kuleta baraka.
Hallelujah. And put on the garment that brings blessing.
100 yako moja mtolee zaka Mungu.
And give alms and tithe.
Ni 500 yako, ni 1000 yako.
Your 500, your 1,000, you are going to have very blessings, very many blessings.
Utafungua malango makuu ya baraka. Anasema malango yako yatakuwa wazi usiku na mchana, hayatafungwa.
He says your doors will be open day and night. They'll not be closed.
Haleluya!
Hallelujah.
Acheni kutumainia wanadamu.
Stop trusting in man.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi akampigia simu huyo ndugu na saa 6 hiyo usiku.
So he called the brother at midnight.
Ulikuwa hujalala ndugu? Anasema nilikuwa niko kwa usingizi.
I said I was really asleep, but I had the feeling of being told to wake up, send this money.
Lakini nikasikia naambiwa amka. Tuma hii hela. Sijui ilikuwa ni 6,000, sijui ni 3.
I don't know if it was 6,000 shillings or 3,000
Kwa pastor huyu Emmanuel Kiamzungu.
to Pastor Emmanuel Kiamzungu.
Oh, ulikuwa umelala he.
Oh, you are asleep?
Ah, basi nawe Mungu amekutuma. Mungu akubariki sana.
So God has really sent you. May he bless you.
Hakumwambia na shida gani, mwambia Mungu akubariki sana.
He just told him, may God bless you.
Akanambia Rimba, nimekaa na wewe lakini ilikuwa kesho huko nyumbani kwangu kuna watu wanakuja chukua viti na kila kitu.
Then he told me, Rimba, I have sat with you, but tomorrow at my home, there are people coming to pick everything and sofa sets because we have a loan
Maana tuna deni kwa chama limetushinda kulipa. Limetushinda kulipa deni hilo.
that we are unable to pay.
Na mama amenipigia simu ilikuwa ni kesho vyombo vije vichukuliwe.
And my wife had called me that tomorrow was the day that they are coming to pay.
Lakini Mungu wa baba missionary amefanya mlango.
But the God of our founder has made a way.
Haleluya.
Hallelujah.
Saa hiyo hiyo akazituma usiku huo kwa mama.
So he sent the amount of money to the wife.
Akamwambia mama, nimetuma hapo, enda ukalipe asubuhi kabla hawajaja.
And he told the wife, you go pay before they come over.
Na nyumba ameweka magongo na hakuna siku nilimsikia akihitaji hata siku moja.
And the house was filled with roads. And there's no day he mentioned that.
Mtu anayetumainia Mungu wa missionary na mama.
One who trusts in the God of missionary.
Leo kuna muji hapa.
Today there is a very good homestead.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Ah,